KMC Complex kuna waka moto kweli kweli, Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji mpaka wakati huu Young Africans na Dodoma Jiji ni 1-1. Kipindi cha kwanza kimemalizika, hatimaye kipindi cha pili kimeanza, lakini bado ni ile ile ng'adu ng'adu, ni 1-1 mpaka wakati huu. Dodoma Jiji wameonyesha jinsi gani wamejipanga kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri kwenye mchezo wa leo, aidha ni sare au ni matokeo ya ushindi. Dakika ya 42 Dodoma Jiji wakapata goli la kuongoza mbele ya Young Africans, ambapo ilidumu kwa takriban dakika 5 tu. Baada ya hapo dakika za nyongeza Young Africans wakapata penati ambayo imefungwa na bwana Depu, lakini goli la Dodoma Jiji limefungwa na William Edgar, ndiye aliyewapa goli la uongozi Dodoma Jiji, lakini mwisho wa siku Young Africans wakapambana wakapata tuta na Depu akaweka kambani tuta hilo na mchezo kumalizia kipindi cha kwanza ikiwa ni 1-1, na sasa hivi ni kipindi cha pili bado ni nyau nyau, hakuna goli lingine tena zaidi ya hilo goli 1-1 aliyopata kipindi cha kwanza. Bila shaka tunashuhudia mchezo mzuri. Amini Dodoma Jiji wana mabeki wazuri kweli kweli, wanaweza kudefense kuwazuia Yanga kwa namna yoyote ili wasipate matokeo mazuri, so nawapongeza kwa hilo. Lakini Young Africans wanahitaji kupata matokeo kwa kila namna, kwa sababu hawana namna nyingine, lazima wapate matokeo ili waweze kufanikiwa kutengeneza confidence kwanza kwa wachezaji wenyewe, mashabiki na uongozi kwa jumla, ili wanapokuwa na uendea mchezo wao dhidi ya Al Ahly Giant wa Africa kwenye CAF Champions League, basi wakaenda kwa confidence ya hali ya juu ili waweze kupata matokeo mazuri. Lakini mpaka wakati huu Young Africans na Dodoma Jiji ni 1-1 na mchezo unaendelea na ni mchezo mtamu kweli kweli. Dodoma Jiji wanacheza kwa nidhamu kubwa kweli kweli kuhakikisha kwamba na waheshimu Young Africans, lakini wanashambulia kwa kustukiza stukiza. Naam, nikukumbushe tu mwanafamilia, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa urahisi zaidi.